Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Hivyo niwaombe tuendelee kushirikiana katika kazi zetu za kila siku, hususan katika ukusanyaji wa mapato. Hatupo vibaya. Mpaka wiki iliyopita, mkurugenzi, nilikuuliza tulikuwa na 91% na tuna mwezi huu wa 5 na mwezi wa 6. Ni imani yangu tutakwenda zaidi ya 100%. Hiyo yote ni ushirikiano tulionao, nawashukuru sana. Lakini tuna shida kwa baadhi ya vyanzo kama ambavyo tunaanza kuuona. Kila mtu ajitathmini katika chanzo chake, sio kama hatuambizani. Mheshimiwa Pua ameona chanzo cha machinjio, na mimi katika kikao cha fedha cha mwaka huu nilimbana sana dokta. Unapaswa kujitathmini, fanya hesabu kama hizo tulizoletewa, uone kwa siku umekusanya nini na unapaswa kukusanya nini. Lakini yako mapato fungwa ambayo nayo yanaturudisha nyuma. Kama sio hivyo tungekuwa kwenye 94%, 95. Kwa hiyo tuwaombe sana daktari, una claim bima, claim kwa wakati, fuatilia ili figa zako zisome kwenye mapato.
Ambayo sisi hatunayo na hatuijui. Walipoibuka na hiyo GN yao ilikuwa inaonyesha mpaka huko kwenye minara hapa jirani, ambaye ni kilomita kama 8 ama 9 kutoka mjini ndani. Na kwa mujibu wa taratibu, manispaa haiwezi kuwa na kilomita 8 kutoka nje ya mji, kutoka ndani ya mji kwenda nje ya mji. Lakini DC ilionekana anaegemea upande wa Singida DC wakati huo. Sasa na hiyo inasababishwa na DC mmoja kuongoza halmashauri mbili. Hiyo ni tatizo. Anashindwa kuamua maamuzi yaliyo sahihi kwa sababu ya hilo. Niombe pengine ofisi ya DC tupo ushirikiano wa ukweli, na ofisi ya DC ione hili, unapotoa mipaka kwenye uhalisia, manispaa inatakiwa ipanuke badala ya kujibana. Sasa unapokubali na GN ambayo inaingia ndani ya mji, ni maamuzi ambayo unaweza ukayaamua hata mtu mwingine akayakataa.
Kwenye migogoro washirikishe wazee husika wa maeneo yale au wazee wa maeneo yale, kwa sababu tunaweza tukawa tunapiga kelele sana, lakini kuna wazee wako pale au kuna wazee wako pale. Tungewatumia wale wazee tungepata majibu mazuri, wala tusingehangaika. Lakini pia na chama nao watusaidie hili, tukipata chama tukipata na huku tutatengeneza cheni ya pamoja. Nataka kushauri hilo. Kuna wazee wako kule wametulia, wanajua hata tunapopiga si kelele wanasema wangetushirikisha sisi tungewaambia. Kwa hiyo mimi nataka niongeze tu kwamba tuwashirikishe na wazawa wa eneo husika, tutapata ufumbuzi mzuri zaidi.
Mipaka kwa sababu kuna mipaka ya aina nyingi. Mipaka ambayo imetupa sisi mashaka kwa sababu mkurugenzi ameelekeza kwamba kata ndio zihusiane na masuala ya mipaka. Ukiangalia swala la mipaka la wilaya kwa wilaya ama halmashauri kwa halmashauri ni gumu kwa diwani au kwa mtendaji kulitatua, kwa sababu mengine yanataka mambo ya kitaalamu, na kama mkurugenzi tu yuko juu ya mtendaji, unafikiri mtendaji anajua nini kuhusiana na hilo?
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.